Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Fantana. Fantana bwana, tunafahamu kwamba ni mwanadada ambaye kwa sasa hivi anazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Fantana ni mwanadada ambaye kiukweli watu wengi wanamfuatilia sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kutokana na vita yao yeye pamoja na mwanadada Zari the Boss Lady, yeye pamoja na mwanadada Zari the Boss Lady. Fantana anafuatiliwa mno. Sasa kwenye kila posti ambayo anaiposti, komenti za Watanzania waga ni nyingi sana. Watanzania wengi wanamfuata Fantana na kuanza kumwambia kuhusiana na Zari the Boss Lady, na kuanza kumwambia kuhusiana na Diamond, na kuanza kumwambia Fantana kuhusiana na Zuchu, unajua zile, kwa sababu wengi sasa hivi wanaamini kwamba Fantana ndo chombo mpya ya Simba. Unaona bwana, ndo chombo mpya ya Simba kutokana na maneno ya Zari the Boss Lady ambavyo aliweza kupaniki kisa Diamond Platnumz kwenye ile reality show ya Young Famous and African yuko katika mahusiano na Fantana. Kwa hiyo kuna vipande mbalimbali ambavyo Fantana na Diamond Platnumz wanamzungumzia Zari. So Zari the Boss Lady akawa kama amepaniki, hataki kuzungumziwa na hawa watu wawili, Fantana pamoja na Diamond Platnumz. So wakaanza kujibishana kuanzia pale na nini, mambo mbalimbali walianza kujibishana. Sasa kwanza kabisa niwaambie tu kwamba Fantana kiukweli followers wake wanapanda kwa kasi. Kipindi bifu linaanza la Fantana pamoja na Zari, Fantana alikuwa na followers kama 200,000 hivi, 200,000 kama na 50 60. Na baadaye bifu lilivyokolea, Fantana wakapanda followers wakafika 300,000 chap chap. Mwisho wa siku 400,000 chap chap, mwisho wa siku 500,000 chap chap. Na sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba Fantana ana followers 525,000 ndani ya siku kama tano tu. Unaweza ukaona jinsi gani ambavyo Watanzania walivyo na upepo kufollow watu. Limradi tu kwamba ni issue yoyote ambayo inahusiana na hawa mastar, hasa Diamond pamoja na Zari Boss Lady. Kiukweli huyo mtu atapata sana followers kwa sababu Zari tunafahamu ana mashabiki wengi sana hapa Tanzania. Timu ambayo ipo inayomshabikia Zari na timu ambazo zipo zinazomkataa Zari zote manake zinamfollow yule mtu mpya ambaye ameingia kwenye ugomvi na Zari Boss Lady. Kuna mashabiki wa Zari watamfollow huyo mtu ili kumtukana, lakini pia mashabiki ambao hawamkubali Zari watamfollow huyo mtu ili kumpatia pia madhaifu ya Zari Boss Lady. Kwa hiyo lazima followers watapanda sana. Lakini pia tunafahamu Diamond Platnumz upepo wake, mashabiki wa Diamond Platnumz walivyo wengi hapa Tanzania. Kwa hiyo lazima kabisa mtu kupata followers wa kutosha. Sasa Fantana bwana akaweza kuposti hapo picha akiwa katika vazi fulani hivi amazing kweli kweli, amependeza. Watu wanasema eti bwana eti binti mbaya bwana. Da, ubaya wake uko wapi jamani? Mtoto mzuri kama huyu ubaya wake uko wapi jamani? Yaani kila kitu kiko mahala pake, ubaya wake uko wapi jamani? Jaribu kutafuta ubaya wa Fantana si upati kabisa. Fantana kiukweli ni mkali bwana. Fantana mimi namuona ni mwanamke mmoja mzuri mzuri sana. Mimi binafsi hata jana pia nimeweza kuona wana Together wameweza kunisupport kwamba bwana Fantana kiukweli ni mzuri mzuri sana. Sura fulani hivi amazing sana. Japo watu wanasema ndo hivyo mdomo wake sijui umefanya fanyaje, lakini kiukweli Fantana ni mzuri. Sasa ameweza kuposti hapo akiwa na kimkoba chake. Huyu hapa tu akaja kwanza akasema kwamba auntie, that is a fake Gucci you are holding. Huyu akaja akasema kwamba with your fake account, kwa sababu kwamba that is Zari the Boss Lady, kwa sababu kwamba Zari the Boss Lady is that you. So hapo watu wanamshtukia kwamba huyu atakuwa ni Zari the Boss Lady ametumia fake account. Ndio maana wanamwambia kwamba wewe ni Zari the Boss Lady, tunakufahamu wewe. Wewe utakuwa ni Zari the Boss Lady wewe. Amekuja na kumwambia Fantana amebeba mkoba fake. Mwingine pia akaja akasema kwamba hivi kweli wewe na Diamond Platnumz mna date in real life? Kwamba mkiachana na ile kwenye reality show yenu ya Young Famous and African, katika maisha ya kawaida Anasema kwamba hivi kweli mna date? Huyu akaja akasema kwamba yes, any problem with that, kwamba yes ndio wana date, je, kuna tatizo kuhusu hilo? Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba fake life, he got someone special in real life. Kwamba bwana, hayo yote ni ya kuigiza tu, lakini Diamond Platnumz ana mwanamke wake special katika maisha yake ya uhalisia. Huyu akaja akasema kwamba nini kinakuhusu kama kweli hawa watu watakuwa na date? Unataka kujua nini na nini kinachokuhusu? Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba kivipi jibu la hilo swali lako linaweza lika improve maisha yako. Anyway, my brother, nakutakia kazi njema. So hapo watu wameweza kumchamba kweli kweli huyu ambaye ameweza kuuliza kwamba hivi kweli katika maisha tu ya kawaida ukiachana mbali na uigizaji mna date na Diamond Platnumz, lakini majibu yake naona hapa watu wameweza kumkatisha tamaa kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba kwani unamtaka huyu mwanamke? Huyu akaja pia akasema kwamba I don't like you. Huyu akaja akasema kwamba Zari Boss Lady ana miaka 42 lakini looks better than you ambaye una miaka 25. Kwa sababu kwamba tunakupenda mai wetu, ila tatizo una sura ya mjomba wako bila filter utoboi. Tunakupenda mai wetu, lakini shida una sura ya mjomba wako bila makeup pamoja na filter utoboi. Akaja akasema kwamba Waswahili mko wengi jamani, Diamond Platnumz kwani amewaambia mumfollow, bado hajatangazwa kama shemu wa taifa, ila kiss tu imeshampaisha nyota. Diamond Platnumz awache kukisi watu hovyo kwa sababu anawafanya wawe mastaa kwa busu tu. Unaona bwana kwamba Diamond Platnumz inabidi hata busu lake sasa liwe na limit kwa sababu anawafanya watu wawe mastaa kisa makisi tu.